Design tulionayo kwa mfano tu, tunaweza kuchukua mzigo tani 10,000.
Yes.
Okay.
That's minimum kwa mara moja.
Okay.
Na tukiweza kufunga, tunajua train zile unaweza kuunganisha kuweka tatu nne.
Yeah.
Yes.
Tunaweza kuenda zaidi hapo. Na mzigo tani 10,000 kwa lugha ya kawaida ni mtu aweze kuelewa. Sawa sawa na malori 500.
Na malori mangapi?
Malori 500 yenye tonnage 20 20.
20 20.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba effectiveness ya reli kama reli kwa maana ya ufanisi wa bandari.
Yes.
Najua tunapozungumzia malori 500, train 5, malori 2500, watu wenye malori inakuwa kama
Wana shake kidogo kwamba sasa
Wanapata mgagasiko kidogo.
Lakini niwahakikishie kwamba watu wa malori ujio wa reli ni neema kwao. Kwa sababu sisi hatuji kuondoa mzigo wako. Bado unaweza kuwa ni transporter, unachukua mzigo wako unaenda Rwanda. Sasa badala ya kutoa lori lako kutoka Dar es Salaam likaenda mpaka all the way mpaka Rwanda, weka magari yako pengine Isaka. Kwa tunapofika pale bandari kavu pale.
Bandari kavu. Yes.
Unaweka kwenye lori lako unapeleka Rwanda.
Unaenda yes.
Wakati hatujafika Rwanda. Maana yake nini? Kwamba tunapokuja sisi tunaku margin yako na improve. So kama unabeba mzigo labda kwa shilingi labda milioni 2 kutoka Dar es Salaam kuja, hiyo ni mfano tu, kuja Isaka. Unaweza kukuta sisi tunakutoza labda milioni 1,500,000. Kuna 500,000 tayari umesha nini? Margin. Na hiyo sio kwamba hiyo ni ya kwako tu. Kwa maana yake hata mteja wako wa mwisho unampunguzia na effect yake mpaka kwa mtumiaji wa mwisho.
Yes.